Yeah. Okay, labda kuna watu ambao wamekushika mkono kulifikisha tamasha mbele au ni wewe mwenyewe?
Kikubwa ni nguvu ya kutoka kwa Mtawala Entertainment. Alafu pia ni viongozi wamekubali kile kitu ambacho tunakifanya wasanii wa Nyanda za Juu Kusini pamoja na Mtawala Entertainment, wakiwemo wabunge, wakiwemo madiwani. Kwanza hii inaweza kusema Mtawala Entertainment imepewa nguvu sana na waheshimiwa wabunge pamoja na madiwani tuliowachagua mwaka 2020. Nikisema kama Njombe tunaenda Tunduma, nikizungumzia mbunge wa Njombe mjini Mheshimiwa Deo Filipo Mwanyika amesapoti kwenda Tunduma, katoa mchango wake yeye, umeelewa? Pia kuna mbunge wa Ludewa anaitwa Joseph Kamonga, naye ametoa mchango wake kuhakikisha wasanii nyanda za juu kusini wanaenda kuonekana. Na kauli na nukuu kauli ya mheshimiwa mbunge wa Ludewa alisema tuna uwezo wa kumtoa msanii mkubwa akatoka Njombe, akatoka nyanda za juu kusini. Diamond tunayemuona akatoka kusini pia, tukawa na huyo. Na namshukuru sana mheshimiwa mbunge Joseph Kamonga, hiyo kauli yake naishi nayo kwamba kumbe kuna msanii mkubwa anaweza akatoka Ludewa au akatoka Njombe au akatoka sehemu yoyote nyanda za juu kusini. Na ndio maana tamasha la Mtawala Entertainment hata wabunge wameingilia kati kulisupport, kama anavyosema Deo Mwanyika, mbunge wa Njombe mjini. Ameniunga mkono kwamba nenda na kubariki, nenda Tunduma. Nikamshukuru tena pia mheshimiwa mbunge wa Tunduma, Mheshimiwa David Silinde amekubali kuwa mgeni rasmi kwenye ile tamasha la Mtawala Party ambalo linafanyikia Tunduma. Kwa hiyo tunaona jinsi gani serikali imeamua kutusapoti sisi vijana, sisi tunawashukuru sana. Pia waheshimiwa madiwani na wenyewe wametuunga mkono, kwanza diwani wa Njombe, diwani wa Njombe mjini, madiwani wa Ludewa, madiwani wa Nyanda za Juu Kusini. Pia tunaona kabisa kuna watu wameconfirm madiwani kutoka pale Tunduma, Kayombo, kutoka Tunduma Kayombo amekubali kuja kutusapoti sisi vijana hiyo tarehe 28 pale Mtawala Party Tunduma mjini kwenye ukumbi wa high class ya chini.